Katika pumzi hiyo, mama huko Nyeri analilia haki baada ya mtoto wake wa pekee wa kiume na mwanafunzi wa kidato cha pili kukatwa mguu baada ya kupata majeraha mabaya ya risasi wakati wa maandamano dhidi ya serikali katika mji wa Karatina wiki mbili zilizopita. Haya yanajiri huku wanafunzi wengine wawili wakiuguza majeraha makali ya risasi katika hospitali ya Karatina Level 4. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na taarifa hiyo.
Milka Gathoni, mamake Eustace Chira, mwanafunzi aliyepigwa risasi, anasema mwanawe alipita katika eneo lake la kazi kutoka shuleni na kumwaga. Dakika chache baadaye, Chira alinaswa katika mzozo wa polisi wakikabiliana na waandamanaji. Alikuwa amevalia sare za shule alipopigwa risasi na anayedaiwa kuwa polisi aliyekuwa amevalia nguo za raia, ambaye alionekana na watu waliokuwa karibu akifyatua risasi ovyo ovyo.
Kufika tu nyumbani kwa ploti, niliambiwa mtoto ako hospitali, so nikakimbia, nikamkuta ako na daktari kama 20 hivi, so wakajaribu kumsaidia. After 10 days tukaenda Kenyatta.
Chira, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Kiamwangi, alipigwa risasi moja ambayo ilipenya kwenye mguu wake wa kushoto. Wasamaria wema walimkimbiza katika hospitali ya Karatina Level 4 ambako alilazwa. Baadaye Chira alipewa rufaa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa ajili ya upasuaji baada ya hali yake kuwa mbaya zaidi.
Mguu mmoja ilianza kama kuoza kutoka goti kuteremka na kutoka goti kupanda juu ikaharibika kabisa. So wakati tulienda Kenyatta it was too late, mguu wake haungekuwa saved, so ikakatwa.
Gathoni, mfanyakazi katika hoteli moja mjini Karatina, amedai haki kwa mwanawe ambaye alitaka kuwa mwalimu atakapomaliza shule.
Aliona ilizimika na kisha kukubali kukatwa hiyo mguu ilikuwa na uchungu sana. Juu yeye ni ako na talent ya football, chess na handball. It is very painful. Mtoto alikuwa anatembea peke yake, sasa amekuwa na disability. Uko na jukumu lingine la kuajiri mtu asaidie huyu kijana.
Gathoni amesema mwanawe anahitaji ushauri na saha, maana anaishi na kiwewe kutokana na mkasa huo, huku akitoa wito kwa Wasamaria wema kumsaidia kulipa bili ya hospitali ambayo imefikia 300,000 sasa. Haya yanajiri huku mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Mathaithi akiuguza majeraha katika hospitali ya Karatina Level 4 baada ya kupigwa risasi ambayo bado imekwama kwenye paja lake. Kufuatia maandamano ya wiki tatu mfululizo, takriban watu 30 wanauguza majeraha ya risasi katika eneo la Karatina, kaunti ya Nyeri. Margaret Kimathi, NTV.